Welcome to my channel. Mimi ni Binti Juma. Natumai kuwa hujambo popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa chaneli hii. Leo tutazungumzia baadhi ya mitego mke ndani ya ndoa yako itumie. Mitego haikutengenezwa special kuwashika panya tu. Mitego leo tutaitumia ndani ya ndoa zetu. Mitego haikutengenezwa special kwa sababu ya kuwanasa panya tu. Leo mitego tutaitumbukiza ndani ya ndoa zetu. Mupo? Natumai. Kwanza kabisa ni wakaribisheni kaka zetu, dada zetu mlioichagua chaneli yetu na kujisubscribe. Kwa nini haswa leo mpaka tuamue kuwatengezea mitego hawa watu? Mmoja miongoni mwa dada zangu alinihadisia historia yake, very sad story. Nikasema, mama, you are not alone. Wapo wengi wasichana, wapo wengi kina mama ndani ya ndoa zao wanaishi mambo kama vile hayo. Dada, mimi msukosuko wa ndoa yangu, naweza nikakaa na mume wangu wiki moja, mbili, tatu, haniulizi la heri wala la shari. Sometime mwili unanishughulisha, lakini nifanyeje? Maneno kama vile hayo, huyo ni aliyezungumza. Wanaokumbwa na kizaazaa kama hicho na wanakaa kimya ni wengi, wala hatuwezi kuwahesabu. Zamani nilikuwa nikimuona mke muolewaji akifumwa, miongoni mwa watu walikuwa wanaongea vibaya inside, naona mie nilikuwemo, lakini kwa sasa sifanyi tena, kwa sababu huwezi kujua anakumbwa na mtihani gani ndani ya ndoa yake mpaka amefika huko. Huwezi kufahamu mke huyo anaishi maisha gani na mume wake ndani huko mpaka ametokwa na aibu, mpaka ameamua liwalo na liwe, na yamemkuta ya kumkuta mpaka kufika kufumwa. Sasa kabla hatujafika huko kwa habari za kufumwa na kutembezwa uchi na kutolewa utu, mchezo wa Tommy and Jerry tutauanza ndani kabla hatujafika huko kote kwa habari za kufumwa. Aliyesema nyumba usolala ndani yake huwezi kujua kama inavuja. That's why baadhi ya wake wanafika mpaka kutoka nje ya ndoa zao, wanafika mpaka kuvuliwa heshima, wanafika mpaka kupambuliwa na asingeliwapambua, kwa sababu ni vigumu kuvumilia kuishi na mume ndani ya nyumba, ukamuomba haki yako akakunyima wiki nzima. Ikiwa huna mtu, nafsi inaweza ikashughulika lakini ikakuacha. Lakini ikiwa nafsi yako inakushughulisha kwa kitu unakitaka na unakiona karibu yako, inakuwa ni vigumu sana. Ukiwaona wanaume wanasukumana na kuangukiana kisa kuna mwanamke amepita makalio yake ni makubwa, au kuna mwanamke amepita anavutia kupita maelezo, hayo mambo yanawezekana kwa sababu wanaume tunaowaona ni watu ambao uvumilivu wao wa kumuona mwanamke akiwa mtupu ni mdogo sana. Mwanamke kama mie, wanawake sie, unaweza ukamuona mwanaume mtupu wala asikushughulishi. Lakini mwanaume rijali na urijali wake, ni ngumu kumuona mwanamke mtupu ati atampita free. Lazima jogoo atawika. Sasa sisi ndo tumepewa miili yenyewe hii.
Mwanamke, mwili wako mzima ni silaha. Macho yako, midomo yako, kifua chako, tumbo lako, mapaja yako, makalio ndo kabisa. Wewe mzima hapa ulipo mwanamke, wewe ni silaha. Usikae wiki nzima unamtamani mumeo, ati umemwalika kashindikana, umemuomba kashindikana. Tumia nguvu za ziada. Hapo panahitajika miundombinu. Na leo mitego tunayo hii mine. Asiposhikwa huyo bwana, itabidi tumpeleke hospitali wakamtazame, labda kuna matatizo mengine. Mtego namba 1. Mtego, kawaida ya mtego wote ule lazima kuwepo chambo. Ehe, basi tumbia chambo kidono na bibi. Bibi, ingia bafuni. Umeoga uzuri. Ukiwa utakuwa umejaliwa jiskrabue, maana yake tumia skrabu. Kuna baadhi ya skrabu mama, mwili unateleza, yani mwili unateleza kama nyoka vile. Aha. Huko huko bafuni mama, pulizia perfume. Alafu jifanye unaomba msaada. Mume wangu samahani. Naomba msaada mume wangu, samahani. Nimejaribu kujipaka mafuta mgongoni, wala mikono yangu haifiki mume wangu, samahani. Nisaidie. Basi huyo msaada utakaosaidiwa hapo, lazima na asali pia utakula. Lazima na asali pia utakula. Mama, usikae wiki nzima una njaa ati unajifunga mkanda tumboni. No, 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 no. Labda uwe una njaa, lakini kama una njaa, kwa hii mitego tutakayoizungumzia leo, lazima utakula. Mtego namba 2. Usisubiri mume kila siku awe yuwakulilia, mke wangu nimechoka, tafadhali massage. Hapa wewe ndo una shida. Mume wangu, leo nakuona mchovu mpenzi. Nimekuandalia maji, njoo nikukande. Katika kukanda kandana kandana, mama pasha maji. Chumvi upo wapi? Taulo lako. Andaa uwanja chumbani huko, maana barazani ni huenda watu wakaingia. Chumbani umkande uzuri, ukimaliza kumkanda umchuje vizuri, ukimaliza kumchua jifanye na wewe unaomba msaada mama. Mume wangu. Tena wakati wa uko kukandana huko mama, umevaa nguo za kazi, vijinetineti, mambo yote wazi wazi. Kwa maraha ulomfanyia wakati wa kumkanda na kumchua, hawezi kukataa. Lakini hiyo zamu yako hiyo. Hukandwi bibi, hukandwi ukaisha, lazima asali italiwa. Mpenzi, usikae njaa wiki nzima, wiki mbili, na mumeo yupo humo ndani. Hii mitego itakufaa. Mtego namba 3. Umevaa ndawea bibi. Tena kabla ya mtego wowote ule, we ushaoga, ushajisinga vizuri, hali ya hewa ni nzuri, yani uko tayari, ndo unaomba msaada. Mume wangu samahani. Umevaa kijiandawea kijiandawea kama uziuzi vile. Sidiria. Nimejitahidi lakini naona yani nkataa. Tena nayo kwa muda hii mume wangu, nisaidie mpenzi. Huyo msaada hautopita hivyo hivyo.
Hali ya hewa jinsi ilivyo mama, huo msaada hauwezi kupita hivyo. Lazima asali iliwe. Mnaleta maskhara nini? Mtego namba 3. Umemsubiri mzee, unaona hali ya hewa hapa mambo yanaweza kuwa mazuri. Umetoka bafuni huko bibi, umejiskrabua mwenyewe, umejipulizia marashi, losheni yako, mwili unateleza bibi, unavutia. Tupia kijiandawea, tupia kijisindilia, usivae chochote baada. Upo chumbani huko bibi, jifanye umedondosha kidude chini ya uvungu. Mume wangu samahani. Tena hiyo samahani isikose, yani unaomba msaada usaidiwe. Wanawake mara nyingi huwa tunasahau kitu. Mwanamke ukijifanya mdhaifu kwa mume wako katika baadhi ya hali, unamfanya mume apate nguvu za kukusaidia. Sasa hapa wewe ni mdhaifu, unahitaji msaada. Samahani mume wangu, naomba unisaidie. Na umekaa sawa sawa na mlango, yani akifungua mlango akiingia, yani macho atakachokiona bismillah ni wewe. Katika position gani? Untafuta kidude chini ya uvungu. Hicho kidude ulodondosha chini ya uvungu mama hakitafutwi. Baadaye, baada ya asali kuliwa. Kama ni mchezo wa Tom and Jerry, sote tutakuwa tayari humo ndani. Hakufumwi mtu huko nje. Maana ufumwe labda mume ndani huna, lakini ufumwe mama mume ndani unaye. Kisa unkanja wiki 3 mwezi. Ah, no, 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 no. Wewe ndio wewe. Mungu alivyokuumba mwili wako mzima mama, silaha. Use them. Mwili wako mzima mwanamke, wewe ni silaha, use them. Zitumie. Ukitumia vikorombwezo vyote hivyo, mambo yabaki hivyo, huyo bwana tutampeleka hospitali. Daktari pia wamtazame. Hapo kuna walakini mama. Hapo lazima kutakuwepo walakini. Hiyo mitego mama, chukua. Hiyo mitego mpenzi unaonitazama mama, chukua. Iweke mahali uifanyie kazi wakati inapohitajika. Unaweza ukashinda kutwa nzima wewe na mume wako mmekosana. Umbembeleza, mpenzi wangu samahani, swili samahani, umbembeleza Mume kimya kama hayupo. Na huo ugomvi usipotatuka mchana, usiku hakuna mchezo wa wiki. Aha. Basi ndo tumia kikorombwezo namba 4. Hapo ndo inahitajika mama miundo mbinu. Tumia kikorombwezo namba 4. Tumia mtego wa panya namba 4. Kabla ya kusaidia kutafuta kidude uliodondosha chini ya uvungu. Mke wangu, ule msamaha ulioniomba mchana na kusamehe basi. Mambo kama vile haya. Kwa leo natumai kuwa sikuwaboeni, kwa leo natumai kuwa sikuwachosheni. Kesho, kesho kutwa kwa mada nyingine tena. Bye bye.